Ambapo tumemtafuta Antonio Nugaz atueleze sare ya jana kati ya Simba dhidi ya Azam FC, wao kama klabu ya Yanga ambao ndo vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wamepokea kwa namna gani?
Ndio.
Sisi matokeo ni ya kwao, sisi tunapokea matokeo yetu tu, hayo mengine ni ya kwao. Sisi tunacheza dhidi ya Mbeya City tarehe 13 Jumamosi. Sisi tunatamani kuona kila mchezo wetu tunapata alama tatu, mengine ya kwao sisi hayatuhusu. Kila mtu asemee timu yake.
Lakini katika mtu ambaye anakimbia lazima amsifu anayemkimbiza. Simba na Azam wanawakimbiza nyie Nugaz.
Wanajikimbiza wenyewe bwana, wanamkimbiza nani? Bwana we, hawana mbinu tena bwana. Bila kando kando, sasa tuchezeni mpira alafu tuone.
Makando kando gani Nugaz? Mpira unachezwa hadharani.
Wape salamu, waambie kwamba msemaji kasema tukutane tarehe 13 Mbeya kule, waone Pira Kazelona likipigwa kwa namna ya kipekee, wakimuona mwamba Saido Ntibazonkiza, Fiston Abdulrazak na kikosi chote chini ya Mukoko Tonombe, huku kapiteni wetu msaidizi na mkuu akiwa wapo katika himaya yao. Metacha Mnata akiwepo golini. Mbeya City wajipange bwana.
Mbona kelele zimeanza kuwa nyingi huku mtaani kwamba Fiston Abdulrazaki mmepigwa Nugaz?
Hayo maneno nenda kaangalia kwenye transfer market ya thamani ya shilingi ngapi, tazama mechi alizocheza amefunga magoli mangapi, tazama anapopita.
Wakati gani, kwa ajili ya tukio gani. Hayo ni mambo ya kiufundi ambayo utawala hahusiki nayo kabisa.
Kwa hiyo haumwi wala ukucha wala nywele, ni mzima wa afya.
Hata kwenye mchezo wa jana alipasha, alikuwa aingie dakika za mwisho, wakati anaingia Tigere yeye ndio alikuwa anafuata, lakini bahati mbaya muda ulikuwa umeshakwisha, lakini alikuwepo na alikuwa sehemu ya mchezo na alifanya warm up kabisa tayari kwa kuingia kwenye mchezo.
Naam, ni Zaka za kazi huyo, Zaka Zakaria akizungumza nasi moja kwa moja kuhusiana na mechi inayofuata dhidi ya Wanamangushi kama walivyosema Coastal Union.
Coastal Union wamefanya usajili wa wachezaji kama 8 kwenye dirisha hili dogo.
Coastal Union dirisha dogo.
Ndio.
Sasa je, itakuwaje? Wamo au hawamo Coastal Union? Na wasikilizaji nao wako katika line hivi sasa, tuzungumze nao. Musa
Hello? Hello?
huyo yupo eh? Kupitia nambari yetu ya 0764889000 na ile 0743889000.
0 0 0 3 9 0 0.
Twende na hii.
Tuone na huyo hapa. Hello?
Halo,
Yes, habari yako?
salama, habari ya kwako?
Salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Elemani natoka Kinyakia Kitunda.
Karibu sana moja kwa moja ndani ya Sports Court.
Timu zinafika langoni kwake na anamjaribu golikipa mara kwa mara. Kwa hiyo mwenyewe anajua hakuhitaji hata kuangalia rekodi ya Simba ugenini, hakuhitaji hata kufikiria kwamba Simba walifungwa vipi ugenini katika mechi zilizopita. Yeye mwenyewe tu kikosi chake anakiona kwamba wasipokuwa na nidhamu nzuri ya uzuiaji, structure wise, wanajilinda vipi wakiwa hawana mpira, basi inaweza ikawa ni mechi ngumu sana kwao.
Na Mbangile na Kawambwa pia katika mazungumzo yake hapo amemtaja Jonas Mkude, pia yuko tayari, na tumeona kwenye mechi dhidi ya Azam FC Tadeo Lwanga asipokuwa vizuri zaidi, pengine akisheki kidogo, kijana huyu Mzambia ambaye hivi karibuni Bwalya,
Bwali.
Bali bwana.
ubora wake hauonekani. Sasa anakwenda kukutana na Vita Club, na ili uweze kujilinda zaidi ni vema ukawachezesha viungo wawili wakabaji, ama hii inakuwa vipi?
Viungo wawili wakabaji.
Mtusaidie wachambuzi. Naam. Kawambwa, nianze kwako. Ndio.
Unajua Simba inakutana na Vita, labda naweza nikasema nahisi wao watakuwa wanawafahamu Vita.
Ndio.
Sina uhakika sana katika hili, lazima tukiri. Ligi ya Kongo hatuitazami, ligi ya Kongo hatuioni kokote.
Ni kweli.
Vita Mazembe ni nadra sana ukisikia sio kashinda ngapi kashinda ngapi, inategemea na ukubwa hiyo mechi. Lakini tunasema kwamba ni vilabu bora kwa sababu ya aina ya sajili ambazo wanazifanya. Mfano sasa hivi hata ukimuuliza mtu Vita walisajili wachezaji wangapi kwenye hili dirisha kubwa ambalo hata Shishimbi naye aliingia, wanaweza kuwa mtu hana majibu.
Ndio. Ndio.
Lakini yapo maingizo pale, ubora wa wao maingizo akiwemo kiungo yule Side ya kubwa Mauritania, nani ambaye anamfahamu anacheza kwa staili gani? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utakwenda sana kupaki basi wakati kumbe inawezekana Vita pia nao pia hawako na ubora huo mkubwa ambao tunaufikiria.
Ndio.
So ni yeye mwenyewe ataamua awachezeshe viungo wawili wakabaji au still aende na kiungo mmoja alafu bado apange mfumo ambao anaona kwamba utakuwa ni sahihi kwake.
Sitegemei kusema kwamba leo hii kwamba atampanga Jonas Mkude pamoja na Tadeo Lwanga. Anaweza kaenda na mmoja kati yao au anaweza kaenda na wote wawili. Ila concern yangu kubwa mimi, tunawafahamu AS Vita, tunajua ubora wao uko katika eneo gani kwa sasa hivi, kwa sababu tuliona kwenye timu ya taifa ya Kongo striker yule Mayele Fiston, tumemwona hapa uwanja wa Taifa, tukashuhudia kidogo baadhi ya wachezaji wao kwenye timu ya taifa ya Kongo wakishiriki kwenye ile michuano.
Ndio.
Lakini je, inatupa picha halisi kwamba Vita ndo ubora wao huo kwa kupitia timu ya taifa ya Kongo? Kwa hiyo mimi bwana Ahmed na wasiwasi sana, tena ni bora hata Al Ahly kwangu mimi tumewaonaona, lakini Vita hatujawaona muda mrefu.
Wanaweza surprise.
Wanaweza waka surprise, yes.
Nafikiri kwa mazungumzo ya kocha ukimsikiliza vizuri, anazungumza uhalisia wa soka la Afrika kwa
Ndio.
Yeah.
sababu amelifuatilia, anajua ugenini mazingira huwa yanabadilika.
Ni pagumu.
Yeah.
Hata ukienda kucheza na mchovu anaweza kukubadilikia anytime. Unaelewana?
Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaleta ushindi ugenini kwa timu kwa mpira wa Kiafrika.
Yeah.
Ukiachana na uwanjani tu, kuna mpaka mambo ya nje ya kiwanja. Kuna maana unakuta hizi timu zikienda ugenini zinapata sana tabu. Na timu kushinda ugenini ni aghlab sana. Sana sana labda atapata pacha. Kwa hiyo kuna mazingira mengi sana ukiachana na ubora wa uwanjani. Na pia kipimo kingine cha AS Vita ukiangalia, mimi naona Pimba mtu kama labda Kisinda, ukiangalia uwezo wake, alafu uone mtu kama Kisinda umeamua kuachana naye na kumleta klabu kama Yanga. Je, wana winga mwingine zaidi ya Kisinda hivi anakuwaje huyo mtu? Mtu kama Mukoko ukimwangalia ubora wake tumeona huko kiungo mkabaji, lakini kaamua kutoka, kaamua kumwachia na kuja klabu ya Yanga.
Kiungo mkabaji.
Na maana kwamba wanaye mtu mwingine naye zaidi ya Mukoko. Kwa mwisho wa siku tunasubiri dakika 90 za siku ya Ijumaa ndio tutaangalia ubora wa AS Vita. Sababu tusiongopeane ama nijue AS Vita hapa.
Hivi kwa mfano, naam, Ambangile kabla hujaongea.
Unajua huwa tunasema players make system.
Naam. Ndio.
Wachezaji ndo wanatengeneza muundo uwanjani. Na watu huwa wanasemaga, tunakumbuka hata kipindi cha Sven cheza na mastrika wawili. Sasa hivi tumeanza kuona mitandaoni labda Lwanga aweze akacheza peke yake, acheze na Mkude.
Ndio.
Ila wachezaji ndio wanatengeneza muundo uwanjani, sio muundo ndio unatengeneza wachezaji. Hakuna kocha yoyote ambaye anatengeneza muundo afu ndo na wachezaji. Unaangalia profile ya wachezaji uliokuwa nao, aina ya wachezaji uliokuwa nao, sifa zao mmoja mmoja, nguvu yao iko wapi, udhaifu wao uko wapi katika kila mchezaji mmoja mmoja. Then ndo una combine wale katika muundo ambao utakidhi profile ya wale wachezaji kudumbukia katika ule muundo. Sio unalazimisha muundo wako ndio wale wachezaji wa fiti mule. Wachezaji kwanza inatakiwa ujue nguvu yao iko wapi na udhaifu. Ukishaelewa manake ndo atengeneza system. Kwa hiyo hata kwenye hiyo system kuna attacking structure na defensive structure. Kwa hao uliokuwa nao, tukitaka kushambulia jinsi labda ninavyomwona Chama, Miquissone, Morrison, sijui Kagere, nani nani, wanafiti katika structure gani ya attacking. Lakini huwezi kushambulia dakika 90, kuna muda utaulizwa maswali. Katika defensive structure tunatakiwa tufanye vipi? Kwa yes, unaweza ukacheza na holding midfielder mmoja. Timu zingine zinacheza na attacking midfielders wawili, labda unavyoona Bwalya na Chama afu Lwanga nyuma yao. Issue ni kwamba mkipoteza mpira, Chama ana sifa za kufanya pressing, Bwalya ana engine ya kufanya pressing. Ukiona kwamba